Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jambo ambalo linazidi kutikisa kwa sasa katika mitandao ni kuhusiana na usajili ambao Yanga wanapanga kufanya au wanaendelea kufanya kimya kimya kwa ajili ya msimu 2022/2023, na hapa ni kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora kabisa kuelekea michuano ya kimataifa ambayo itaanza mapema mara baada ya msimu huu kumalizika, yani msimu 2021/2022. Nimearifiwa kwamba kikosi cha Nabi anachokihitaji katika safu yake ya ushambuliaji kuanzia kwa viungo wakabaji, viungo washambuliaji, mawinga na striker, kikosi cha Yanga msimu ujao hakitokuwa na mabadiliko makubwa, lakini kwa wale wachezaji ambao moja kwa moja wanatajwa kuingia kikosi cha kwanza itakuwa kama ifuatavyo. Naomba nikwambie kwamba kikosi cha Yanga cha kwanza msimu ujao, hasa safu ya viungo na ushambuliaji, itakuwa kama ambavyo ninakwenda kukutajia. Hakutokuwepo na mabadiliko makubwa, ila kuna ongezeko la wachezaji wawili ambao ndio huenda wakaingia moja kwa moja kikosi cha kwanza. Na posti hiyo imepostiwa na Malcolm Zumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Global TV. Alafu kisha katika posti yake kuna comment nyingi, nazo nitapita nazo. Nikianza na kikosi pendekezwa au kilichopendekezwa na kocha Nabi kitakavyokuwa. Tunaanza na kiungo mkabaji. Tunaanza na kiungo mkabaji wa kwanza asilia. Kiungo wa kwanza mkabaji asilia ambaye tunamuitaga kiungo namba 6 atakuwepo Yannick Bangala Litombo. Hakutokuwa na mabadiliko eneo hilo, hata kama akiongezeka mchezaji mwingine basi atakuwa anabadilishana naye namba. Lakini pia mchezaji mwingine atakaye kuwepo eneo hilo atakuwepo Abubakar Salum Sure Boy. Atakuwepo eneo hilo, lakini pia atakuwepo Khalid Aucho eneo hilo, atakuwepo Faisal Salum, yani Feitoto. Sasa huu ni mfumo, utashangaa ni mfumo gani, lakini ndivyo ilivyo. Yani Kibangala, Abubakar Salum Sure Boy, Khalid Aucho, Faisal Salum. Na ukikuta eneo la kiungo kuna viungo wanne alafu mbele kuna washambuliaji au mawinga wawili na mshambuliaji mmoja, basi amini hicho ni kikosi kinachohitaji matokeo haraka zaidi. Lakini pia tukiachana na eneo la kiungo kuwepo Aucho, Faisal, Sure Boy na Bangala, eneo la ushambuliaji kabisa kutakuwepo na Steven Aziz Ki. Atakuwepo Steven Aziz Ki akicheza kama winga ya kushoto, akicheza kama winga ya kulia, lakini pia upande wa winga ya kushoto atakuwepo Bernard Morrison BM3. Aziz Ki anatokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mwenye uraia wa Burkina Faso, lakini pia upande wa Bernard Morrison kama winga wa kushoto anatokea upande wa Simba Sports Club mwenye uraia wa Ghana. Lakini striker atabaki Fiston Kalala Mayele, na hicho ndo kikosi kilivyo. Alafu huku nyuma kutakuwepo na mabeki wengine kama mambo yatakavyokuwa. Mfano Yanga Sports Club wakatumia kikosi hicho katika michezo ya kimataifa, unahisi mambo yatakuwa vipi? Tazama hicho kikosi kwa makini kabisa, ufundi wa wachezaji walioko hapo: Bangala, Sure Boy, Aucho, Faisal, Steven Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Bernard Morrison. Ngoja tuone wadau wanasemaje kuhusiana na jambo hilo. Anaitwa Chibe 248 anasema hivi, huyo Aziz Ki mtoe kwanza, maana hakuna uhakika wa kumpata. Yeye anasema hivyo, lakini kwa mambo yalivyo hadi sasa Aziz Ki tayari ni mchezaji wa Yanga, kilichobaki ni kusubiria msimu utakuwa vipi. Lakini pia kupitia hiyo comment ya Chibe 248 anaitwa Nolo Styles akaamua aliply katika comment yake, anasema hivi, ati Chibe 248 kwa Yanga ya sasa kumpata hata si kitu cha ajabu, kwamba kwa Yanga ya sasa kumpata sio kitu cha ajabu. Lakini pia anaitwa Zakayo Justin anasema hivi, aongeze, tunataka kuchukua klabu bingwa Afrika, kwamba kocha Nabi waongezee wachezaji wengine. Yanga wana nia ya kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika, kwa hiyo waongezee wachezaji, wasitumie hawa hao tu. Comment nyingine ni ya huyu anaitwa wauzaji wa majenereta, anasema hivi, na kuhakikishia kuna watu watahamia ligi ya Zambia mwakani, kwamba kwa kikosi hiki kuna watu watahamia Zambia bwana. Anaitwa Yanga IFC fan anasema hivi, waongeze sub nazo ziwe za maana, ukitoa kitu kinaingia kitu. Kwamba unatoa chuma kinaingia chuma, mambo yanakuwa burudani. Lakini pia anaitwa Kumbuni Mavika anasema hivi, alete wengine.
Makola Bele anasema hivi aongeze booster. Anaitwa Nasolo Lemi anasema hivi tunasubiria mazungumzo ya Simba na kocha wa Yanga, yamefikia hatua gani? Mambo ndivyo yalivyo. Lakini pia comment za nyingine ambazo napita nazo, anaitwa Jafalio Malio 45 sasa hivi aendelee kuongeza watu. DR Manukato OG anasema hivi mechi ishaisha ni 3-0. Vocha Pesa anasema hivi watani zangu mtaua. As Daddy the best peace anasema hivi bado kabisa. Lakini pia anaitwa Nditilasius anasema hivi hatari na nusu. Lakini pia anasema hivi, anaitwa Franco Nem anasema hivi mfumo wa kumtanguliza mshambuliaji mmoja tu mbele unampa wakati mgumu Mayele, kwani unamfanya azungukwe na walinzi wengi pasipo na msaada. Nasololemi anasema hivi huyu Aziz Ki ni namba 10, kwamba Aziz Ki ni namba 10, so atapishana nadhani na Faisal Salum. Anaitwa South Ki 2021 anasema hivi unamaanisha Aziz Ki na Morrison hawa ninao wajua mimi, au kwamba hawa wanaojua yeye au kutakuwa kuna wengine, maana kuna na hata Aziz Ali wa Mtoni Mtongani. Lakini pia anaitwa Zodon Jiwe anasema hivi watakufa majiti mwaka huu, kwamba watakufa majiti mwaka huu. Lakini pia komenti nyingine ambazo napita nazo mwishoni mwishoni huku, anaitwa Ramadhan Masudi 5623 anasema hivi inatosha na tunaanza na Makolo ngao ya jamii, sisi ni mashahidi tu. Lakini ukiangalia sidhani kama Simba watakutana na Yanga ngao ya jamii, maana ngao ya jamii inakutanisha bingwa wa ligi na yule aliyecheza fainali ya FA au aliyechukua ubingwa wa FA. So ukiangalia fainali ni Yanga na Coastal, so atakayechukua ubingwa, kama Coastal akichukua ubingwa wa FA basi atakutana na bingwa wa ligi, lakini kama Yanga akichukua ubingwa wa ligi na akachukua na FA basi atakutana na aliyefika fainali. So Coastal kuna uwezekano mkubwa ngao ya jamii akawa ni Coastal Union na Yanga. Yes, lakini yule aliyesema Simba kukutana na Yanga ngao ya jamii kwa sasa haiwezekani, maana Simba FA wameondolewa hatua ya nusu finali. Lakini pia anaitwa Hans Pembe anasema hivi hapo sawa, ila wengine wanakuja, kwamba hii ni sawa lakini na wengine wanakuja. Anaitwa H Mpola anasema hivi bado sana hapo, watu waongezeke tena. Naona wengi wanashauri kwamba Yanga waendelee kusajili wachezaji wengine wazuri zaidi, wawe na kikosi bora zaidi, hicho kama hakitoshi. Anaitwa Ezekiel Kani anasema hivi bado hata tunataka timu zikimbie mwaka huu, kwamba bado waongezee wachezaji, wanataka kuna timu zikimbie. Anaitwa Muganda Amos anasema hivi bado Msuva hapo. Anaitwa David Wajao anasema hivi hii Yanga ikiwa hivi mbona hatari. Salim Index anasema huyo Morrison ni wa nini? Yeye anauliza Morrison ni wa nini katika kikosi hicho. Nimekutajia kikosi hicho kinachotajwa kwamba ndo kitakuwa kikosi cha kwanza cha Yanga, huku usajili wa wachezaji wawili ndo unaotajwa umekamilika, Aziz Ki na Morrison ndani ya Yanga. Kama nilivyokuambia, kuna Mayele, kuna Morrison, kuna Aziz Ki, Faisal Salum, Khalid Aucho, Bangala, Abubakar Salum Showboy. Kwa kikosi hicho Yanga watafanya yapi msimu ujao? Ni sehemu yako tu kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.